Sisi twazungumza kulingana na haya mambo yanaendelea hapa palipofika, ni mpaka tutoe ile dhamira yetu ndani ya roho. Sisi twazungumza hususan kwa majaji wetu wa Kenya, hususan wao ndio wanakite. Ikiwa wao wako na familia, wako na jamii zao, hawataki wadarike, basi wakiwa watafikiria kuzingatia jamii zao, wazingatie na jamii za ambapo sio zao. Sisi twazungumza na serikali, mradi wowote wenye faida, umeona sio, lakini kuna hasara, ila mradi huu una hasara kubwa kuliko faida. Sisi ulalamishi wetu na maoni yetu makubwa, sina mengi hiyo, lakini natahadharisha majaji wetu wasije kutugawanya ndani ya Lamu, wasije kutuletea maafa makubwa, kwa sababu sisi wakereketwa wa Lamu tulozaliwa Lamu tumesema kivovote, hata kama ruhu zetu zitatoka, lakini mradi hatuwezi kukubali. Majaji, mmeona wananchi wanalia kilio kama hiki, wanakipinga kama hivi, muzingatie na nyinyi kama wanadamu. Leo lazima tuwaone muweze kutukua haki inayotakikana. Hiki kitu kina madhara na kimethibitishwa na madhara, na tumeona watu wamesafirishwa wamekwenda kuona yale madhara. Je, tuyakubali? Sisi hapa kwetu Lamu hatuna mafactory. Hapa kwetu Lamu tunategemea bahari.